Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, last time tulikujuza kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa msanii Harmonize ambao unafahamika kwa jina la SingleAgain, na tulikujuza pia kuwa wimbo official utadropishwa siku ya Valentine Day, nazungumzia siku ya tarehe 14 mwezi huu Februari mwaka 2023. Lakini pia tulikujuza kuhusiana na ujio wa wimbo mpya wa Harmonize kwamba Harmonize amesema ataongea kila kitu kuhusiana na mahusiano yake ambayo yamepita, na alisema kuwa mama yake ndiye mtu ambaye amemkataza yeye Harmonize asimuoe binti ambaye alikuwa na date naye na alikuwa kwenye mahusiano naye. Of course tunafahamu kuwa Kajala ndiye binti ambaye Harmonize alikuwa kwenye mahusiano naye, lakini pia ilifikia stage ya kumvisha pete na tulitegemea suni Harmonize atakuja kumuoa Kajala. E bana, mambo yalikuwa ni mengi, vuta ni kuvute zikatokea, na tunafahamu pia Harmonize alishawahi kuachana na Kajala, akamvuta kwa magari, of course alimvuta pia kwa pesa nyingi hadi Kajala akarudi mjengoni. Lakini moja kati ya vitu ambavyo yawezekana pia ulikuwa hauvifahamu kuwa Kajala alikuwa ni manager wa Harmonize, lakini end of the day walikuja kuachana. All in all, msanii Harmonize amesema baada ya kudropisha ngoma ataongea pia kila kitu kuhusiana na kuachana pamoja na mahusiano yote wakati wanaanza hadi wanaachana. Lakini pia tulikujuza kuhusiana na kionjo ambacho Harmonize amekidropisha kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na akaunti ya YouTube, lakini kubwa ni kuwa kionjo ambacho Harmonize amekiweka kwenye mtandao wake wa YouTube tayari kipo trending this time. Tumecheki na iko trending. Of course sio kitu kidogo kwa msanii kama Harmonize, ameweza kudropisha video clip yenye of course dakika 1 na sekunde kadhaa, lakini kionjo bado kiko trending. Comment zimekuwa ni nyingi, watazamaji pia wamekuwa wengi. Ebana, kila mmoja anaonekana anayesubiri kwa hamu sana ngoma mpya ya Harmonize ya SingleAgain. Of course tunafahamu kuwa hizi ni moja kati ya wasanii ambao wanaandika mashairi makali. By the way, tunafahamu melody za Harmonize. Ukizungumzia watunzi wakali, basi huwezi kosa kumtaja msanii Harmonize, na this time kama ambavyo tumekujuza anakuja kuchafua hali ya hewa na bonge moja la dude ambalo linafahamika kwa jina la SingleAgain. So tukae attention wakati tunaendelea kuenjoy siku ya Valentine Day, na Harmonize pia anatuletea bonge moja la ngoma ya SingleAgain, na of course itakuwa ni kali kwa sababu kionjo bana ni kikali kinoma bana. Lakini kitu kingine ambacho nimekinoti pia kutoka kwa msanii Harmonize, ni moja kati ya wasanii ambao ana mashabiki wengi pia kutokea katika mataifa mbalimbali. Nilikujuza of course last time, lakini nikukumbushe tu kwa comment zimekuwa nyingi kwenye kionjo cha wimbo wake mpya wa SingleAgain. Kuna watu tofauti tofauti kutoka katika nchi tofauti tofauti wanaonekana pia wanaisubiri SingleAgain siku ya Valentine Day. Of course nimependa the way ambavyo watu wanamsupport Harmonize, sio tu Tanzania, lakini watu kutokea nchi mbalimbali wanamkubali sana Harmonize, lakini pia wanakubali ngoma zake kama ambavyo tumekujuza last time kuwa ni moja kati ya watunzi wazuri sana bana. Lakini pia kupitia comment kuna wasanii mbalimbali kutokea Nigeria kama vile Scales, lakini pia management kama vile Jembe ni Jembe, Ibra, na watu wa kawaida kawaida wanaonesha wamependezwa sana na hiki kionjo cha wimbo mpya wa Harmonize wa SingleAgain, na wanaona kuchelewa siku ya Valentine Day. Tumeona Jembe ni Jembe, manager wa Harmonize pia na yeye anaonekana kuwa anaikubali kinoma noma ngoma ya SingleAgain na anatamani pia aivujishe. Bana, kupitia Insta story ya Harmonize ambayo aliiweka siku chache ambazo zimepita, tumeona kuna clip nyingi ambazo zinatembea zikimuonesha msanii Harmonize anapika, yupo jikoni, na tunafahamu kwamba ngoma ambayo ataidropisha this time ni SingleAgain. So kitu ambacho nimekinoti ni kuwa Harmonize kwa sasa hataki kabisa mahusiano yoyote, na ndio maana amesema SingleAgain, yani ataendelea kuwa single ili aweze kurefresh mind, aweze kupumzika, Aweze kumpata mpenzi ama mchumba ambaye hata mama yake pia atakuwa ridhaa Harmonize aweze kumuoa. Sasa hii ni mwendelezo wa SingleAgain, yani Harmonize kwa sasa anaendelea kuwa single na ataendelea kuwa SingleAgain kwa sababu anacheki vizuri mahusiano ambayo hata bi mkubwa, yani mama Harmonize, mama Konde Boy Jeshi, anaweza kumbless na kumwambia bwana mwanangu, huyo binti ndo binti wa kumuoa. Na kwa hii of course itakuwa labda Harmonize ameamua kuachana na mastaa kwa sababu kuna mastaa ambao walishaanzisha mahusiano nao, lakini mwisho wa siku walitemana. Bana, tunafahamu kuwa Harmonize alikuwa na mahusiano na Sara, lakini before Sara Harmonize alikuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper. Of course ni mastaa ambao tayari alishadate nao, lakini tuliona pia alishaenda nao hadi kwao huko Chitohori, Mtwara, kwenda kuwatambulisha of course, na tulitarajia pia kuwa mahusiano yatadumu, lakini end of the day walikuja kuachana na hadi akawa na mahusiano na Kajala ambayo ndio mahusiano ya mwisho of course ya star, lakini pia mwisho wa siku walikuja wakazinguana. Sio pia mara moja Harmonize kudate na wazungu, kwa sababu tulimuona pia Brianna, lakini mwisho wa siku pia wakatemana. Bana, kwa hizi changamoto zote ambazo amezipitia Harmonize kwenye mapenzi, sasa ndo maana amekuja na muendelezo wa movie ama muendelezo wa track hit ama tunaweza kuita ngoma kali ya SingleAgain. Bana, mimi nisikuchoshe, lakini kama una maoni yoyote kuhusiana na SingleAgain ya Harmonize ambayo inakuja kudropishwa siku ya Valentine Day, yani siku ya tarehe 14 mwezi huu wa pili mwaka 2023, tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, ili usipitwe na audio review pamoja na video reaction ya wimbo mpya wa SingleAgain kutoka kwa msanii Harmonize ambao unatarajiwa kuachiwa siku ya Valentine Day, inazungumzia siku ya tarehe 14 Februari, basi hakikisha una subscribe kupitia Shafii TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na utajihakikishia pia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.